Tulipima siku ya kwanza ilikuwa ni
Tarehe 24
tarehe 24 mwezi wa 6, sio?
na 4.
Na kilikuwa bado, kilikuwa vipi?
Ilikuwa bado mistari miwili.
Mistari miwili.
Ndo nikachukua tena dawa dozi nusu, ilikuwa Jumatatu ndo nikaagiza nikaanza Jumanne.
Una mume? Umeolewa?
Ndo mchumba wangu alikuwa anataka aje kujitambulisha.
Aje kuleta hela, sio? Aje kujitambulisha.
Yaani anataka ajitambulishe ndo alipe mahari.
Inabidi na mimi nianzishe kampeni ya asilimia, yani mtu anaolewa mimi napata asilimia kadhaa.
Ni kweli.
Sio kazi, maana bila hii ndoa si hamna.
Ni kweli.
Au mchumba atakimbia, maana akiambiwa koti la bibi, la babu, sina nani, mara yenyewe sitaisha.
Hamna, kama anakupenda kweli hawezi kukimbia.
Tatizo uwezo, watu wengi wanashindwa kuoa sasa hivi, nafikiri uwezo nachangia au
Siku hizi si watu, mtu analipa mahari nusu, mwingine anamalizia.
Ipa nusu alafu ana, lakini mahari ni zawadi tu, kwa nini inakuwa kubwa sana?
Sasa wazazi wamekugharamikia, wamekulea,
Sasa atalipa kweli gharama ya jinsi wazazi walivyomsomesha mtu mpaka kufikia form 6, chuo, si takataka, nguo, nini?
ndio maana wanachangia kidogo.
Sasa 500,000 au milioni inasaidia nini? Mtu kamsomesha mtu boarding labda mpaka form 4, ada zenyewe zaidi ya milioni. Sasa kishatoa milioni na inafidiaje ya milioni?
Sasa na wazazi wasijisikie vibaya kwamba umeolewa bure.
Ndio. Kipimo cha leo na cha kwanza kina tofauti gani? Hebu kiangalie.
Hiyo mstari umenani, huu wa pili umefifia, unaondoka.
Kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia karibia 70. Maana siku ya kwanza kilikuwa kimekoza sana.
Lakini nilikwambia dawa ukinywa kwa uadilifu ni mara moja una
Nahisi kwa sababu mara ya kwanza ile nilikuwa nikiwa naondoka kwenda kazini nakuta nabeba kwenye chupa tu.
iwe na moto tu. Lakini kuna chupa jamani hizi ndogo ambazo hazipozi.
Hasa kama siko kazini walikuwa hawaruhusu kuingia na vitu vingine sababu tunafanya kazi kwa Wajerumani.
Kwa Mjerumani hataki kitu kingine, sio?
Yaani hataki uingie na vitu ambavyo umetoka navyo nje. Kwa mimi nilikuwa nikibeba naweka kwenye vile vikopo, nasema juisi ya nani? Ya ukwaju. Kwa hiyo nikaa nakunywa ikiwa ya baridi. Yaani ikifika muda nakunywa ya baridi. Sasa hivi kwa sababu
Akiwa watu labda wanakataza kwa sababu watu wanachati simu nini, au simu unaingia nayo ofisini.
simu unatumia mkiwa nani.
Tumia simu, sio? Lakini kweli Watanzania wanachati sana.
Lakini kwa sasa hivi ambapo nipo
Watu wakitazama kwenye mitandao mambo ya usutwa mengi, mtu anaposti anazungumza, he. Kwa wazungu hivi vitu kidogo wao havikubali.
kwa mpaka Jumanne, kwa sababu sasa hivi niko huku nyumbani, kwa hiyo ndio hivyo nakuwa nakunywa eh, kule nimemaliza, maana iko kama tu kibarua kwa muda umeisha.
Usiendelea. Hauko likizo? Likizo. Ah.
Kama sasa hivi niko nyumbani, ndio hivyo nakuwa nakunywa kama kawaida eh, eh.
Umekunywa dawa kwa uadilifu, sio? Kibarua mmefanya kazi kwa miezi mingapi?
Nimefanya muda mrefu karibia mwaka,
Kibarua kizuri basi. Halo. Hali yako? Kwa unaweza ukanivumilia kama dakika 15 hivi. Unaweza ukanivumilia kama dakika 15? Mwambie mheshimiwa aanze kuchanga mahari basi. Aanze kuikusanya.
kinaenda kinakolea.
Una wasiwasi gani? Si bado dakika 15 dada. Unaona haiwezi ikakolea kwa sababu gani? Ilitakiwa ikifika tu hapa ambapo nini mstari unapoonesha mstari ujae. Lakini imesafika damu yako ya kwanza na sasa hivi ni tofauti sana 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 sana. Tutaangalia tena ndani ya siku 7 zingine
Mm.
tuone hali ikoje. Kikubwa ni kunywa ya moto tu. Kinywa dawa ya moto wala sio na wasiwasi. Usinywe ya vuguvugu, ya moto moto, najua moto.
Nakunywa ya moto ndio inatoa hadi vidonda mdomoni.
Basi. Takausha tu.
Sikutani na mtu mpaka tumalize hii.